Amen.
Asante. Tunampokea Rais mstaafu Dr. Thomas Boni Yayi kutoka Benin. Amara akishapanda juu ya jukwaa kuu, kwa pamoja tutaimba wimbo wa taifa letu la Tanzania. Muendelee kuchukua nafasi zenu wana DMS, na mkutano mzima tukiwa tumesimama kwa ajili ya wimbo wa taifa. Wakati huu tunampokea Daktari Thomas Boni Yayi, Rais mstaafu kutoka taifa la Benin. Naomba tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea kuwepo pale pale. Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa kufuata itifaki. Waheshimiwa wengine wamempokea tayari. Rais mstaafu amesafiri kutoka Benin kuja kushirikiana nasi kusherehekea miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu, naye ni Dr. Thomas Boni Yayi. Tukiwa katika hali hiyo sasa, DMS mko tayari na mkutano wote tuko tayari. Weka mkono wako wa kushoto kifuani na mkono wako wa kulia inua juu. Ni wimbo wa taifa letu na wimbo huu ni dua, na mara baada ya wimbo huu bado DMS wataendelea kuleta wimbo mwingine maalum, na baada ya wimbo maalum tutakuwa na maombi mafupi ya kuliombea taifa letu wakati itifaki za meza kuu zinaendelea. Karibuni DMS, kwa pamoja tuimbe wimbo wa taifa. Mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kulia juu. Ni dua, ni sala, ni maombi kwa taifa letu. Karibuni.
Wetu Yesu Kristo. Asante DMS. Na sasa mnayo nafasi tena nyingine ya kutuongoza kwenye wimbo maalum. Wakati DMS wanatuongoza kwenye wimbo maalum, muombaji wetu ambaye atatuongoza kuomba kwa ajili ya taifa letu, Dr. Hilda Moshi, atakuwa anajiandaa kwa ajili ya maombi hayo maalum. DMS, karibuni kwa ajili ya wimbo maalum.
Tanzania oye! TAG oye!
Oye!
Tanzania safi!
Safi!
Hebu inua bendera yako ya Tanzania, pepea juu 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 juu. Alafu piga kelele, sema Tanzania safi sana.
Tanzania safi sana.
Ai. Wapi vigelegele? Unacheza rumba taratibu.
Moshi, Dr. Hilda Moshi kwa maombi maalum ya kuombea nchi yetu. Karibu Dr. Hilda. Tumpe Mungu heshima wakati Daktari Hilda anatuongoza maombi maalum ya kuombea nchi yetu ya Tanzania. Karibu.
Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha ya vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tumepata nafasi ya kumuita Jehova kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ni dakika 5, lakini tunataka mbingu zishuke na Mungu afanye kitu, abadilishe historia ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya miaka zaidi ya 85 ambayo Bwana uliruhusu Injili ihubiriwe katika ardhi ya Tanzania. Wazee wetu wa imani walitembea kila kona. Leo mamilioni ya Watanzania wameketi na wengine mikoa mbalimbali, Mungu akiwa wameokoka wakikufahamu wewe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya serikali ya Tanzania ambayo iliruhusu Injili ihubiriwe katika ardhi ya Tanzania. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya serikali yetu. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa ajili ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa ajili ya mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, achilia ulinzi juu yao. Endelea kuachilia hekima ya kuongoza nchi yetu. Mungu kaendelee kuwaongoza, kuipeleka nchi yetu pale tunatakiwa kufika. Walinde na mabaya, waepushe na balaa, mikosi katika jina la Yesu. Kipekee tunainua muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukikushukuru kwa ajili ya spika wetu, tukikushukuru kwa ajili ya bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu, achilia hekima yako wanapotunga sera za nchi hii. Sera hizi zikabadilishe direction ya Tanzania, tukaende pale Mungu unataka. Zisiwe sera za kuzuia Injili, bali zikawe sera ambazo zitaendelea kuachilia nguvu ya Mungu katika nchi ya Tanzania, wengi wakaokoke. Sera ambazo zitainua uchumi wa nchi yetu na kuifanya Tanzania iwe nchi ya kusifika, si East Afrika Mashariki peke yake, dunia nzima ikatambue liko taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya muhimili wa mahakama. Mungu, achilia haki yako. Tunamwombea jaji mkuu na majaji wote katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu, ninaomba haki yako ikasimame katika nchi ya Tanzania. Mji utukuzwa kwa mbaraka wa wenye haki. Baba, achilia haki katika nchi yetu, haki katika mipaka ya nchi yetu. Baba, kipekee tena tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba toba na rehema ikiwa kuna chochote kilichofanyika kwenye ardhi ya nchi yetu ambacho ni kinyume na mapenzi yako, ikiwa kuna damu iliyoenda katika ardhi ya Tanzania ambayo inalia mbele zako. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba toba na rehema kwa taifa letu katikati ya ghadhabu. Bwana, kumbuka rehema kwa Tanzania, kumbuka rehema kwa Tanzania. Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya nchi yetu. Kipekee sasa Bwana, tunaomba baraka kwa taifa letu la Tanzania. Mungu, achilia ulinzi katika nchi yetu. Tunatamka ulinzi katika mipaka ya Tanzania, ulinzi katika kila eneo, maji yetu yakalindwe, kila rasilimali ulizowapa wa Tanzania zikatumike kunufaisha taifa la Tanzania.
Jehova, tusaidie kuweza kutumia rasilimali zetu kwa namna ambayo taifa letu litasonga mbele kiuchumi, litaenda mbali sana kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu tu Bwana wa Tanzania, serikali ya Tanzania imekubali injili ihubiriwe katika nchi yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kizazi. Tumeketi hapa Bwana tukisherekea miaka 85. Ninaamini kuna kizazi kinakuja baada yetu. Mungu, ninakuita kwa ajili ya Tanzania inayokuja. Ninakuita Mungu kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Ninakitamkia baraka katika jina la Yesu. Ninakitamkia baraka katika jina la Yesu. Kitakuwa kizazi kitakachokucha Mungu, kizazi kitakachobeba moto wa uamsho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Linda kizazi chetu, tupe uwezo wa Tanzania kulea watoto na vijana wa nchi hii, ili Bwana taifa letu likajulikane, likajulikane nje ya mipaka ya Afrika, likajulikane kama taifa lililobarikiwa katika jina la Yesu. Mataifa wakatoke mbali wakaje kujifunza katika nchi ya Tanzania. Na mwisho Bwana, tunaendelea kuomba moto wa uamsho, moto wa uamsho. Tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Tanzania tunakutaka Bwana na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu za Mungu katika kila mtaa wa nchi ya Tanzania, kitongoji, wilaya, katika kila mkoa wa Tanzania. Moto wa uamsho, moto wa uamsho. Tanzania haitakuwa kama ilivyo, Tanzania haitabaki kama ilivyo. Mamilioni ya Watanzania watamgeukia Kristo katika jina la Yesu. Tunatangaza baraka katika nchi ya Tanzania, tunatangaza ushindi katika nchi ya Tanzania. Tanzania yetu tunakutamkia amani katika jina la Yesu. Umoja wetu utadumu, hakuna atakayecheza na amani na umoja na muungano wetu, kwa kuwa Bwana Yesu ndiye Mungu wa taifa la Tanzania. Moto wa uamsho, moto wa uamsho katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Asante Dr. Hilda Moshi kutuongoza vizuri kwenye maombi. Sasa ni kwaya ya pamoja au uimbaji wa pamoja. DMS, mtuletee sasa ibada ya sifa na kumwabudu Mungu.